Ripo TV, we made it for you.
Mmoja kati ya wasanii maarufu duniani ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Kanye West. Kanye West amekuwa ni moja kati ya rapper dunia zima ambao wana matukio mengi sana mara kwa mara, klipu mitandaoni zikiwa zinamuonyesha akigombana na watu, mavazi na appearance pia kwa ujumla. Sasa Kanye West ameingia kwenye headline this time kwenye hii wiki hapa. Moja kati ya interview ambayo ilifanyiwa na chombo kimoja cha habari akijiita kuwa yeye ni Mungu. Bwana, hii sio issue ndogo ujue. Huwa nikifikiria issue mwenyewe najiuliza kuwa Mungu gani anavaa, Mungu gani ana mtandao wa kijamii, Mungu gani ana account kwenye Instagram. Sasa Kanye West anajipa mamlaka kuwa yeye ni Mungu. Au sio bana? So hii imeleta mtazamo negative kwa mafansi wake ambao wanamsikiliza na wanaomtazama pia, kwa kudisappoint kuwa kwa nini Kanye West ajiite ni Mungu, ni kwamba hela zimezidi ama inakuwaje? Hii imekuwa noma sana. Unamshauri nini Kanye West kujiita yeye ni Mungu? Angusha comment hapo chini, mimi naitwa Riziki bwana. Au sio bwana? Lakini one of the session story ni story ambayo inamhusu Wizkid, Wizkid. Tunafahamu Wizkid ni moja kati ya artist ambaye anafanya poa sana kwenye Afrobeat na dunia zima kwa ujumla. Ameshiriki kwenye tunzo kubwa sana duniani, especially Grammy, MTV na amefanya matamasha makubwa sana kwenye sehemu mbalimbali. Wizkid ameingia kwenye headline siku mbili tatu zilizopita, aliposti kwenye IG yake Instagram na kusema kuwa yeye bana sio mtu wa Afrobeat. Tunafahamu kuwa Afrobeat muziki au midondoko kutokea Niger. Sasa Wizkid ameshare akasema kuwa kwa yeye sasa hivi asiitwe mtu wa Afrobeat. Hii imekuwa na mtazamo tofauti sana kwa mashabiki na watu wa Nigeria. Kuna kitu gani kimetokea kwa Wizkid kujiita yeye sio mtu wa Nigeria? Lakini kwa upande wetu wa Bongo ikarelate na story ya msanii kutokea hapa TZ ambaye ni Harmonize, amepita na upepo wa Wizkid na yeye alipost pia akasema, bwana, mimi sio msanii wa Bongo Flava, msiniite msanii wa Bongo Flava. Why no? Sijui ni kwa nini imefanya hivyo, kwa sababu ya upepo wa Wizkid ama inakuwaje? Turudi kwa Wizkid. Wizkid baada ya kusema hivyo, watu reaction za mastaa kibao walikuwa na posti majungu ya hapa na pale. So background ya Wizkid hatujajua nini, lakini tutaendelea kufuatilia kwenye page ya Wizkid na page za Niger za Afrobeat ili tujue what is the next, kuna kitu gani, mwingiliano gani wa Wizkid na pamoja na Afrobeat, kitu gani hakipo sawa. Mimi naitwa Riziki Bwana Libektengo, hii ni Ipackage. Thank you time kusikiliza Ipackage pedala la kijanja. Let's go to the quickly. Peace. Papau.